Kweli au si kweli Waislamu?
Kweli.
Imama mwadhini amesimama nini atoe ikama. Ukiangalia imamu na stau, ukiangalia nyuma unaona Mungu yuko hapa anataka kusujudu nyuma yako kwa maamuma, toroka. Hapo hakuna ibada. Yesu anaenda mlimani anafunga 40 days. Imagine Mungu anafunga 40 days, wewe unakula siku zote alafu unatarajia muende pepo moja na Mungu wako. Hivyo basi ukipata Mungu yuko kwenye saumu.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Wewe ni mjanja.
Hiyo ndio malaria. Si huku mwanzo tumekuja vizuri tu. Imefika hapo kwa Muhammad naambiwa wewe baki kwa Qur'ani ili ujanja. Sasa mbona hutaki tumalizie safari? Safari tumeanza vizuri, mstari baada ya mstari. Kweli au si kweli Waislamu?
Endelea, endelea basi tutarudia kwa Biblia.
Eh?
Endelea, tutarudia kwa Biblia.
Sio tutarudia kwa Biblia ndio tunaenda huko.
Soma
Lakini ngoja kama tulivyotafuta. Kwanza Qur'ani ilisema ni mtume kwa Waisraeli, Biblia ikasema ni mtume kwa watu kwa Waisraeli. Qur'ani ikasema anasadikisha Torati, Biblia ikasema anasadikisha nini?
Taurati.
Qur'ani inasema alitabiri Nabii Muhammad. Kwa hivyo Biblia lazima imtabiri nani?
Nijasema Muhammad.
Oho, simwambia malaria sasa hivi itaingia.
Bado hujasema. Hujasema.
Mpe maiki, rudia. Yaani huku kwingine kote sawa. Akiongea habari za ikiongea kuhusu Torati, Qur'ani ni sawa. Ikiongea kuhusu Yesu kwa Israeli ni sawa. Ikisema Nabii Isa kamtabiri Muhammad, sasa hapo tunaanza kuulizana. Hata tujaingia kwa Biblia, mbona unaogopa tusimtafute Muhammad kwa Biblia?
Wewe Muhammad, nataka kunitafutia hiyo andiko kasema Muhammad Biblia
Utaka tukwame huku. Sasa mbona unasema haijasema? Msomaji soma hiyo Qur'ani mara moja.
Inasema
Inasema kwamba Yesu kwa Qur'ani hajatabiri Muhammad.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Mpe maiki. Kwa mujibu wa hiyo aya ndani ya Qur'ani, Yesu amemtabiri nani?
ndani ya Qur'an.
Kwanza tujue kwanza amemtabiri.
Huyu ni mwandishi, si Yesu alisema. Huyu ni mwandishi wa Qur'an basi.
Mpe maiki. Hebu anza mstari wa kwanza hapo.
Inasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam, waambie Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Tulikuwa na shida hapo.
Hakuna shida.
Oh, mpe maiki.
Maanisha ni mwandishi bado.
Jambo la pili.
Inasema isadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Mpe maiki. Tulikuwa na shida hapo.
Hapana.
Haya, sasa hapa ndio tunaenda. Shida inatokea wapi?
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Mpe maiki. Hapo shida iko wapi?
Nataka kunitolee hii maandiko ndani ya Injili.
Mpe maiki. Hiyo ndio mimi nilikuwa nataka. Ukubali kwanza kwamba Muhammad katabiriwa na Nabii Isa. Sasa tutafute kweli au si kweli? Si ndio hivyo Waislamu?
Ni kweli.
Wewe ulikuwa ushaingia baridi, hautaki tuende. Sasa baadaye umesema tuende kwa Biblia, tumtafute huko 16:7 Yohana.
16:7 Yohana ambayo inasema 16:7 inasema, ole wangu, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Mwenye anaongea hapa ni Yesu, lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
yawafaa mimi, yawafaa nyinyi, mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Ehe. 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 Mpe maiki. Maneno ya nani?
Huyo msaidizi ni nani?
Ngoja kwanza.
Nataka kusema ni Muhammad.
Taratibu. Wacha kurukia gari mbele utakongwa.
Sawa.
Watu udandia gari kwa nyuma.
Sawa, tena taratibu. Huyo msaidizi ni sawa.
Ngoja kwanza. Hayo ni maneno ya nani?
Ya Yesu
Anasema inafaa yeye aondoke ili msaidizi afanyaje?
akuje.
Wewe mwenye kuamini Biblia unaamini msaidizi ni nani?
Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na Yesu lazima aondoke ndio Roho Mtakatifu afanyaje?
Akuje.
Mpe maiki 4:10 Mathayo. Ndosha ingia cha kike hivyo. Mimi nakushangaa. Yaani wanakazana tu, wanaambiwa unajua yule msaidizi ambaye Yesu alisema ni Roho Mtakatifu. Hali ya kuwa Yesu mwenyewe kuzaliwa ni Roho Mtakatifu alikuwepo.
Yesu mwenyewe kuoperate Roho Mtakatifu yupo. Sasa hapa Yesu anasema mimi nisipoondoka haji. Mnamsingizia uongo Roho Mtakatifu. Waislamu mnauelewa hawa kweli? Kila kitu Yesu alifanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na andiko iko very specific. Unless I go, he will not come. Nisipoenda haji. Sasa wewe unataka leo kulazimisha kwamba alikuwa mwenye anakuja ndio huyu mwenye bado anamsaidia. Soma.
4:10 Mathayo.
Au some 4:1.
4:1 Mathayo inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Alipandishwa na nini?
Roho nyikani.
Mpe maiki. Roho anampandisha Yesu wapi?
Nyikani.
Na huyu mwenye anakuja lazima Yesu aondoke ndio afanyaje?
Na huyu alimpandisha nyikani
Sasa wewe ndio unafaa unijibu.
hatujui ni nani.
Sikiza, wewe mwenye unakataa kwamba yule unasema ndio Roho Mtakatifu, uniambie huyu mwenye anapandisha Yesu ni nani?
Huyu mwenye anampandisha. Hata mimi simjue, Biblia yenyewe haijasema.
Haijasema.
Yes.
Oho. Kwa hivyo Biblia ikifika kwa mambo ya roho haijasema, lakini wewe unang'ang'ania kusema hapa ni roho. 16:7 Yohana. Tunarudi pale.
16 sema,
Hapa hakuna kuhepa. Yesu mwenyewe, there's nothing, there's no single thing Jesus did without the Holy Spirit. Alafu leo mnatuambia hiyo ni Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema the only condition for this person to come, lazima Yesu aondoke. Soma.
lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa nyinyi mimi niondoke,
Unasikia Yesu anasema nawaambia iliyo kweli, yawafaa mimi niondoke.
kwa maana mimi nisipoondoka
Kwa maana kama Yesu hataondoka
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
hakuji. Sasa huyu anampeleka mlimani, ndio huyo tena mwenye atakuja. Mpe maiki.
Basi mwalimu, kabla kataa huyo msaidizi si Roho Mtakatifu, niambie ni nani?
Ni Muhammad. Ni Muhammad.
Ni Muhammad. Endelea nijue kama ni Muhammad. Hapa
Nilikuwa nataka useme tuendelee. Mpe maiki.
Tunaendelea.
Nilikuwa nataka useme hivyo.
Unajua Beji amemchocha, anamwambia acha asome mbele.
Oh, kwanza ajui kwamba huwa anamchocha tu bure. Maandiko iko wazi. Na leo kama unataka kusema hiyo ni Roho Mtakatifu, mnasema Biblia yote ni uongo. Mariamu alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akafanya miujiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hapa anasema mimi nisipoondoka yeye hatakuja. There's no time hawa watu wawili walikuwa pamoja hapa duniani, Muhammad na Yesu. Na ukidai kwamba Roho Mtakatifu ndio alikuwa na yeye ndio anakuja baada ya Yesu, unamaanisha maandiko yote mengine yanayosema Roho Mtakatifu alikuwepo kabla ya Yesu ni uongo.
Ni uongo. Na wanaiamini hivyo hivyo.
Angalieni, msio tu mnakuja kushindana na Waislamu. Look at what you are also speaking. Msikufuru mpaka imani yenu wenyewe, japokuwa tayari mshakufuru. Yaani ushakufuru tena ukufuru hiyo imani yako ya kukufuru hiyo. Hey. Unakufuru mpaka ndani ya makufuru. Soma.
Inasema, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu
Lakini mimi nikienda zangu,
nitampeleka kwenu, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
naye akisha kuja, kitu ya kwanza, huyo anayekuja ana sifa moja, atahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Na leo dunia nzima wanachukia Uislamu na wanaogopa Uislamu, wakisema Uislamu imejaa sheria. Kwa nini? Uislamu imetaja habari za dhambi. Ndio maana tunaogopewa watu wako Waislamu dini yao ni ngumu, ina sheria. Au wasemaje hivyo? Kwa sababu alipokuja amewahakikishia habari za dhambi. Ukisema Yesu ni Mungu, dhambi. Ukisema Yesu mtoto wa Mungu, dhambi. Ukikaribia zini, ukizini umefanya dhambi. Ukikula nguruwe hata kama ina mafuta mingi, dhambi. Acha kuniangalia hivyo Abednego, sio mimi niliwakataza Mungu, si mimi niliwabatiza. Yeye atakapokuja, jambo la kwanza atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Jambo la pili, na kisha jambo la pili atahakikishia ulimwengu habari za haki.
na haki.
Na ndio maana katika vitabu vyote vinavyohesabika kama revealed books, hata zile ambazo hazijafunuliwa na watu wanaamini zimefunuliwa, the only book Inajikumbuka na inakumbuka wanaoifuata ni ile aliyofunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utapata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna dina indallahi alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Biblia na Ukristo wake iliwasahau.
Hiyo ni haki.
Bhaktiveta ikasahau jamaa zake, Rasmota ikasahau jamaa zake. Lakini Muhammad alipokuja, ukitaka kujua njia ya haki soma Qur'ani. Ukitaka kufahamu jinsi ya kukaa katika maisha ya haki isome Qur'ani, fuata hadithi. Kweli au si kweli?
Ni kweli.
Atakapokuja atatuhakikishia habari ya dhambi, atatufunulia habari za haki. Bado kazi iko, endelea.
Inasema na hukumu.
Na kisha atatoa pia na hukumu. Watu wote wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu na karibia mbingu na ardhi kupasuka, na msipoyaacha mtaenda motoni. Kazi aliyokuja kufanya. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli.
Sasa mimi naamini huyo ni Muhammad. Kama wewe unapinga, nielezee Roho Mtakatifu aliwaambiaje habari za dhambi, haki na hukumu? Mpe maiki.
Kama naamini hivyo ni sawa.
Ni sawa. Swali lingine. Nani mwingine mwenye swali? Huyo hapa anakuja, enda chukua mic. Mimi sina shida, si tumemaliza hiyo Uislamu.
Leo ameielewa kisimpo simpo, siku hizi anataka kusoma, hataki kubishana.
Ni ukweli, kwa sababu hata kama angetaka kushindana, hata huyu Abednego amekaa hapo anacheka cheka. Hizi vitu tatu nikimuuliza vile Roho Mtakatifu amezionyesha hapa kanisa, hapa ameonyesha kanisani hakuna. Na kama anasema uongo mpe mic.
Ni kucheka tu.
Si unaona? Patia huyu jamaa mic.
Si nimechukua mic? Ama
Umechukua ufanyie?
si umesema nipewe?
Oh, mpe mic.
Anaepa.
Yaani hao watu wote wamesikia kitu nimesema, yeye ndo peke yake hajasikia kitu nimesema. Si nimesema hata ukampatia Abednego hizo vitu tatu azionee toe kanisani kwamba Roho Mtakatifu alifanya hizo ambazo sisi tunasema na tunajua kwamba Muhammad kafanya alipokuja. Yeye nimesema nikaota akapewa yeye mic atoe kanisani, alafu na hii speaker tena imekaa karibu na yeye, anajifanya hajasikia. Yaani alisikia sehemu ya mpe mic, lakini kilichotangulia neno mpe mic hakusikia. Naam, amani ya Mungu iwe nawe.
Amen.
Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu.
Naitwa Baraza Michael,
Naam.
Mkristayo.
Karibu katika Uislamu.
Karibu kwa Mkristayo.
Sasa unajua mtu huwa arudi pale alitoka. Unajua nilikuwa huko na nikatoka, na unajua hata wahenga ni waongo, lakini walisema umbwa arejei matapiko yake. Sema haleluya.
Niulize kwanza na maswali yangu, kama umenijibu nitakaribia.
Haya, uliza tu, ndio maana tuko hapa.
Swali ya kwanza nauliza, wakati ya Adam walikuwa kwa dini gani?
Wakati wa Adam 2200.
Kabla Muhammad hajakuja, watu walikuwa wanashiriki dini gani hiyo?
Ndio hiyo nakupeleka mbili.
So second question,
Umeamua usiulize wholesale, si ungeuliza rejareja.
sawa sawa.
Uliza moja alafu ingine.
Wacha ulize moja kwanza tujibu, nyingine tujibu.
Alafu wekeni huyo kocha hapo kiti. Hao makochi wa kando nawapenda sana. Nataka hapo viti mbili.
Hapa viti.
Naona kuna makochi tu waliposikia ukinijibu nitakaribia wameanza kucoach tayari. Niwekee viti wasiwe mbali, wasiseme wameonewa. Kwa hizo huwa zinakuwa blackboard nzuri. Si ukae hapo unajijua mwenyewe na kofia yako hiyo. Atako mimi naona unaanza kumtupia maneno kwa mbali, tupie hapo karibu karibu. Bado kiti ingine ongezwe hapo. Kuna mmoja amejificha. Niliposema hivyo makochi, alafu naona anajaribu kujificha. Msomaji 2213.
Mwalimu. Brother, tunajibu swali lako.
Lakini mimi nawaambieni ndugu zangu wa Kristo, Dini yangu ikinifikisha mahali penye watu wakiongea, najificha nyuma ya migongo ya watu, natoka. Wewe Muislamu ufike mahali Uislamu umekufikisha, wakitaja Uislamu unajificha kwa migongo ya watu. Sasa unafanya nini kama dini yako ni ya kujificha? Utajificha hapo mpaka siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama hakuna pa kujificha bwana. Soma andiko msomaji.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ehe. Mpe maiki. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao nani?
Adam.
Kwa hivyo mtu wa kwanza kuwa katika dini alikuwa ni nani?
Adam.
Tumetajiwa hiyo dini,
Sijasikia jina ya dini
lakini ilikuwa dini ya nini?
ya haki.
Dini ya haki. Ampe maiki. 3:19 Qur'ani.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. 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 Mpe maiki. Dini ya haki kwa mujibu wa Qur'ani mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Ulisoma kitabu gani kwa Korani? Ilikuwa kitabu gani kwa Korani?
Katika Qur'ani, na ndio maana nilisema hizo viti ziwekwe hapo. Katika Qur'ani tumeambiwa watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Sasa nikatoa mimi katika Qur'ani kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Makochi wakaanza kazi, nyote hapo kwa hiyo meza, wote wote, toeni dini ya haki ni gani isiyokuwa Uislamu? Wote hao makochi wanaokukocha hapo, wote toeni. Ndio nilikuwa nataka hizo viti mjaze hapo kabisa, hakuna kukochiana hapo, uongo. Wote andiko dini ya haki ni gani? Mpe mic huyu. Ni andiko nataka, sio maelezo. Mimi sikutoa maelezo.
Ibrahimu, kitu ya kwanza ngoja.
Andiko dini ya haki sio Uislamu.
Nitakupa andiko. Sasa nini mbio? Ya nini mbio?
Utanipa. Nipe alafu maelezo baadaye.
Siwache mwanzo nikuambie vile kwa nataka
Nipe andiko kisha utaniambia.
nakuuliza katika Qur'ani hiyo dini ya Adamu tumeambiwa ilikuwa ni gani?
Nipe andiko alafu utaniambia. Nimekuambia, sikiza.
Wewe wacha wewe. Katika Qur'ani dini ya Adamu ilikuwa ni nani?
Toa andiko. Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Ilikuwa Uislamu. Wewe wacha.
Angalia, wewe unaongea sasa, wewe shabiki anaongea tena, acha bwana. Unaongea na machini yako hapo kando. Unajua mimi nimewauliza huyu jamaa sijui ongea na nani hapo kando yake. Munitafutie ustadhi amfanyie rukia. Huyu tunaongea naye huku, akimaliza nasikia acha bwana. Unaambia nani? Hiyo hiyo chini tutaisomea rukia hapa, kesho utakosa kuona. Ona, angalia. Muangalie. Anaongea na nani? Tafuteni ustadhi amsaidie huyu jamaa. Kama ni ustadhi msomee rukia. Huyu hapa na matatizo huyu. Angalia, angalia anaongea na nani huyu?
Asomea nini?
Angalia, angalieni tu, angalieni, amuone, muone anaongea na nani? Wewe ustadhi achana naye. Wewe ustadhi achana naye. Wewe kama unaweza msomea rukia msomee, lakini kuongea naye achana naye. Ako na jamaa zake hapo wanasemezana. Ona, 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 ona. Msomaji, soma andiko 2:213. Alafu mwenye ana hiyo andiko anipatie. Ndio nilitaka wakuje wote au makochi wote hao walikuwa wanajaribu kukochi huyu. Ndugu yangu asikuambie tio wamesoma sijui kitabu gani, wanakudanganya. Majibu hawana na inaotolewa wanataka kupinga. 2:213.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ehe. Ehe. Andiko hii imesomwa na nikamuuliza ndugu yangu yule pale, nikauliza imetaja dini yenyewe ya haki? Mimi na yeye tukakubaliana ati hapana.
Haijataja.
Huyu ameng'ang'ania mic, alafu anaanza, oh, kwani Qur'ani hapo mahali imesema dini ya haki ni gani? Alafu anaanza kuongea na hao mashabiki wake hapo chini. Na mimi toka nimetoa hiyo andiko, nimesema hii andiko haijataja dini yenyewe ya haki. Sasa nikasema mimi kama Muislamu ninapoanza kutafuta hiyo dini ya haki aliyokuja nao Nabii Adam, napata Qur'ani 3:19 imesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na kabla tuendelee mbele, nikauliza wale wako pale mezani, iwe ni a fair game. Waislamu tumetoa yetu ya haki ni Uislamu. Hao wenye mko hapo makochi wote, toeni ya haki ni Ukristo, alafu ndugu yetu amua anaenda wapi? That was my condition. Oh, nipatie mic kwanza.
Nataka kusema andiko nitatoa. Haya, toa andiko.
Mimi nimekuuliza andiko ya kwanza, Adamu dini yake ilikuwa ya Adamu.
Mpe maiki.
Alikuwa dini gani? Imesema alikuwa Muislamu. Wacha wewe.
Kama sio Muislamu
Uislamu umekuja na Muhammad bwana, wacha kutuchanganya.
mpe maiki.
Umekuja na Muhammad Uislamu. Muislamu wa kwanza Hadija.
Mpe maiki. Angalia huyo.
Lete hiyo hadithi hapa nikusomee.
Wewe si ilete, wewe ndio unaijua. Wewe ndio unaijua, ilete. Waislamu takbir. Mwangalie vile anakasirika kusikia dini ya haki ni Uislamu. Mimi sikukubatiza. Sikukubatiza. Endelea kuongea na mama chini yako. Angalia, unaongea na wakina nani? Mimi nakuongelesha hapa. Wapi? Kuna mashini ushaweka hapo kando. Mpe huyu maiki. Sasa makochi mmekataa. Mpatie huyu kwanza. Mpatie huyu kwanza. Wote ehe. Dini ya haki ni gani?
Qur'ani nasema ni Uislamu.
Oh, patia yule. Afadhali, unaona Abednego kuwa kama huyu. Maji ikizidi unga unakunywa uji na unashukuru.
Unauliza mimi? Mimi kitu ambaye najua ya haki, mimi naamini ya kwamba dini sio haki, dini sio kitu. Haki ni Yesu Kristo, bora muamini tu hiyo.
Haki ni Yesu Kristo. Andiko.
Andiko vile unajua tu katika Biblia, mambo yako vile umesoma Biblia ukajua
Vile nimesoma Biblia.
mahali ambapo penye Yesu anaamini ya kwamba anasema kwamba yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Na hapa sijasikia neno haki.
Sasa kama uko na akili timamu, nafaa tunaelewa kama hapo, ama kama kiujinga yetu ama kwa akili yetu ama kiujinga yetu tunaamini yeye ndio haki, sio dini.
Oh. Oh. Unaamini
Sasa tunaamini yeye ndio njia, sio dini.
yeye ndio njia.
Katika Kristiani yeye ndio ukweli na uzima na njia na uzima, sio dini, sio dini.
Na ndio kweli na ndio uzima. Yesu sio dini na hana dini.
Yesu hawezi kuwa na dini hata,
Asiyekuwa na dini anaitwaje?
kwa sababu mimi naamini
Ngoja. Asiyekuwa na dini anaitwaje?
dini sio kitu. Mimi nakukataza akili yako unaweza
Asiyekuwa na dini anaitwaje?
unaweza nielezea, sijajua.
Haujajua?
Lakini mimi najua ukikufa ama hata ukienda mbinguni utamuona Yesu, huwezi muona dini nyingine, utamuona tu Yesu. Yesu sio dini. Yesu ndio njia na kweli na uzima. Kila mtu kwenda kwa Mungu.
Ya kwenda wapi? Ya kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo ukitaka kufika kwa Mungu unamfuata nani?
Yaani maana yake tusikie maneno yake, ufuate maneno yake hiyo. Kusikia na kufuata.
Ufuate maneno ya Yesu.
Ya kusikia na kufuata tutafika kumuona Yesu na kumuona Mungu pamoja.
Mpe mic huyo. 17:3 Yohana.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe mic. Wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka, Yesu mwenyewe najua. Mimi sasa nikajua, Mungu mwenyewe najua.
Okay. Na uzima wa milele uko nao?
Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Mimi nakuja taratibu, tutakutana mahali.
Sawa.
Yesu ndo njia ya uzima.
Kabisa.
Unaamini alikufa?
Yesu amekufa siku ya tatu akafufuka.
Kwa nini?
Kwa sababu ya dhambi zetu sisi wote tumetenda dhambi machoni pa Mungu.
Ushafika.
Sawa.
Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo ndiye mtuma. Waislamu wote tunajua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu aliyetumwa na nani? Hiyo yako ya kuuana na kukufa ndio upate msamaha wa dhambi ulitoa wapi?
Si kwa Biblia tu.
Wapi?
Tumesomewa hiyo kwa Biblia.
Wapi?
Ya?
Wapi?
Pastor amenisomea.
Wapi?
Maandiko ni vinasema mimi ukisikia mimi ni maandiko tu ambayo nina.
Nani alikusomea?
Najua mimi
Nani alikusomea?
nikisomewa mimi sifuatanga ati mara Yohana mara hapana, mimi nachukua ile ambayo iko ya muhimu sana, ambayo iko na sukari kabisa, utamu.
Na nani? Asante. Ili ya sukari kabisa.
Ile utamu ninachukuanga kabisa.
Ya kwamba ukivuta bangi Eastleigh Yesu apelekwa pangani.
Sasa maandiko tena mabaya inakataa kabisa, inafuta. Mazuri.
Ukizini wewe hapa Eastleigh Yesu apate ukimwi.
Yesu hakubali kuzini.
Hapo ndo kuna sukari sana.
Sasa kama unasema kusukari, Yesu kuzini.
Si ndio hivyo Waislamu? Mtu akikwambia kwamba Yesu amekufa achukue dhambi yake, si ni maana yake? Kwa mfano, tukienda kwa kweli, Kama watu wangekuwa hawazini, tungekuwa tunaongea habari za ukimwi leo.
Na tena mwenyewe
Ngoja wewe, ngoja kidogo. Sio mambo tu ati mwenyewe anasema. Kwa hivyo huyu jamaa anataka yeye akizini hapa Eastleigh na mwanamke mwenye ukimwi, Yesu ndio apate. Ndio nasikia ati mimi nashikaga tu ile yenye sukari peke yake. Mpe maiki huyu.
anasema tusikubali kutenda dhambi, mwenyewe tusikubali kutenda dhambi.
Mpe maiki basi. 8:21 Yohana. Hiyo mlikuwa mnajifanya makochi. Kwanza niwanyamazishe nirudi kwa mwanafunzi wangu. So unajua shida ya watu, ukiwaachia nafasi unafundisha na hao wanafundisha, unafundisha na hao wanafundisha.
Wanyamaze.
Kwanza ni watoe kwanza nyinyi wenyewe timing, alafu turudi kwa mwanafunzi mnataka kuelewa. Au mnasemaje Waislamu?
Ni kweli. Inasema
Sasa angoja, angalia. Unamuona? Huyu jamaa anakudanganya, andiko hana, dini hana, hata imani hana. Wacha kumsikiza huyu jamaa. Ndio maana nampa mic. Mnaona andiko inatolewa isomwe, amekazana anafundisha. Hiyo unaofundisha mpe huyu, toa andiko. Sio kusema tu mpe atoe andiko. Hiyo maneno unayosema, toa andiko.
Wewe hauwezi ukajua imani yangu, Mungu ndiye anajua, si ni obvious?
Mimi sina haja ya kujua imani yako.
Wewe uko tuna macho ukuangalia magari
Sikiza, mimi sina haja ya kujua imani yako na wewe huna haja ya kujua imani ya huyo jamaa unamkochi.
Basi kabisa. Sasa usiongelee maneno hiyo
Lakini maandiko ndio yananipatia mimi na wewe nini?
Mwelekeo sasa uko na mwelekeo gani? Una Roho Mtakatifu, hata hujui Roho Mtakatifu.
Wewe uko na Roho Mtakatifu.
Kitu ya kwanza hujui mwenye Yesu atakuja nyuma ya Yesu, nyuma yake ni nani?
Ngoja. Ngoja, wewe si una Roho Mtakatifu?
Au ya?
Wewe si una Roho Mtakatifu?
Unajua Roho Mtakatifu kweli?
Wewe uko na Roho Mtakatifu?
Ona mimi ni Muhammad, endelea kuamini Muhammad.
Ngoja, wewe uko na Roho Mtakatifu?
Sema tu mimi niko naye kabisa.
Uko naye?
Ndio maana siwezi sahau maneno ya Biblia
Ehe, Roho Mtakatifu anakuambia nini katika maandiko ya Biblia kuhusu Ukristo?
kuliko Kristo.
Kuhusu Ukristo.
Tusikubali kutenda dhambi kabisa.
Msikubali kutenda dhambi na mkubali kupotea.
Kwa sababu Yesu ukitenda dhambi nafaa tukimbie mbio, tupige magoti, tuombe Mungu msamaha.
Andiko.
Andiko.
Si uko na Roho Mtakatifu?
Si ndio huyo Roho Mtakatifu ananiongoza mimi, sio Muhammad.
Andiko. Andiko.
Andiko niko nayo kwa Roho Mtakatifu ndiye ananifungulia.
Wapi?
Eh?
Wewe una Roho Mtakatifu.
Wewe ndio una Roho Mtakatifu, wewe huwezi elewa.
Wewe una Roho Mtakatifu.
Wewe huwezi elewa, mpaka kesho.
Mpe maiki, wewe hakuna kitu.
Wewe ni Muhammad.
Wewe hakuna kitu kabisa. Hauna kitu kabisa.
Dunderhead.
Kwanza hebu kidogo nimtesti. Nimkanyage alafu nielimishe huyu jamaa. 15:7 Mathayo. Nakuja hapa kutuambia ati mimi na Muhammad, wewe uko na Yesu. Hivyo ndio mliendaga Shakahola. Na wengine wakachomwa kule Uganda some years ago. Maka tunaenda kuhiji. Kwani kwa hii barabara kufi watu? Uliacha kupita wewe. Wewe angalia huyu. Tofautisha watu wameenda kufanya ibada alafu kumetokea stampede na watu wameenda kufa, kuuawa, ili wengine wapate mamlaka na wengine wapate hela na wengine watoe masacrifice yao wakitumia mtu mmoja kama scapegoat. Usinipeleke huko. Nyinyi ndio mnatumikanga. Hawezi tumika shehe kwa shughuli kama hizo.
Mwalimu.
Mackenzie mwenyewe hata hana nyumba, ana pesa wapi ya kununua 800 acres of land? Walionunua wanajua vizuri. Na wako na Wakenya wote wanajua. Kawaida tu Wakenya ni kunyamaza, ndio maana mnapelekwanga huko. Mimi sinyamazangi na sitanyamazishwa na wala sio mada, lakini mtu akauliza vya Shakahola nitasema vizuri kabisa na narudia, serikali inajua. Akipotea hapa mtu mmoja Eastleigh, serikali haijui. Mtu mmoja. Sasa hivi wamefika 200 na ngapi? Where is the government? Wa kwanza ameenda, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka 200 na bado anaendelea kufukua. Alafu nikisema mtu ananiambia usiseme, na nikinyamaza nani atasema? Si ndio tulibaki. Wakuja wapige hii mdomo tutasema tu. 2013 waliweka ndani 58 days kwa kusema ukweli. Lakini nashukuru Mungu, alhamdulillah. Kwenda ndani kwa kusema ukweli for 58 days, nikagundua kumbe huko sio panya na kuku, iko ni watu tu, na pia wanahitaji kusikia la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Walipoanza kusilimu niliwachiliwa. Sasa wetu endelee tu, na pia kwa hiyo Shakahola mkinipeleka nitasilimisha hata huko ndani. Tuendelee msomaji.
Inasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Enyi wanafiki, unasikia hii nakutolea wewe specifically, wewe mnafiki. Andiko huna, kazi ni kumtukana mtume, Unasema uko na Roho Mtakatifu, kumbe uko na Roho Mtakatifu. Hakuna kitu hapo. Yesu mwenyewe anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyosema Isaya kwa habari zenu akisema.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Watu hawa humheshimu Yesu kwa midomo. Yesu ni Bwana kwa kila kitu nasikia Yesu ni Bwana, Yesu ndiyo Mwokozi, Yesu ndiyo njia. Yesu akisema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu aliyetumwa, unasikia hapana, uzima wa milele lazima tukuue we Yesu. Hiyo ndio kumheshimu. Yeye mwenyewe anasema ni kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Is there death involved? Kwa kujua Mungu tu wa pekee wa kweli na Yesu ametumwa na Mungu, kuna kufa hapo? Alafu anakuambia wanampenda Yesu mpaka wamuue. Wakishamuua, siku yenye wanamuua Mungu wao wanasema ni Good Friday, na ibilisi bado yuko macho.
Yaani siku watu wa furaha na Yesu kafa.
Nini kama una andiko hiyo mic weka tu hapo, hiyo andiko nimekutolea. Mimi hiyo mic naweza kupa kama una andiko. Kama uko na hiyo Roho Mtakatifu, si hapa tuongozi na Roho Mtakatifu. Tunaongozwa na maandiko. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli.
Soma.
Inasema ila mioyo iko mbali nami.
Mioyo yenu iko mbali sana na Bwana Yesu. Hakuna Mkristo hata mmoja anamfuata Yesu, na kama yupo meza ile pale. Yesu akisema kwamba Mungu ni mmoja, nyinyi mnasema yeye ni Mungu. Ukiulizwa andiko ati uko na Roho Mtakatifu, sisi hatuna. Nyinyi mna Roho Mtakatifu. Ndio maana mnatapeliwa. Mara Kanyari akuje waambie kwamba ukitoa shilingi 310 umepanda, umefungua mlango wa mbinguni. Mwingine hapa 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 Roysambu alikuwa na kanisa inaitwa Helicopter, Helicopter ya Yesu. Watu walikuwa wanalipa fare ya kwenda mbinguni shilingi 1000 moja. Alipotajirika yuko US. Hao wenye Roho Mtakatifu hao. Huyu kesho kutwa akipewa kanisa, huyu ndo ataanza kuambia watu, mnaona hii kofia? Mungu alisema yeyote atakayevaa atabarikiwa, na avae kwa wiki moja. Kuvaa ni 10,000. Huyu huyu. Na hiyo Roho Mtakatifu yake huyu. Soma msomaji.
Inasema nao waniabudu bure.
Na kisha mnamwabudu bure. Hapa mnakazana kumwabudu Bwana Yesu. Yesu mwenyewe ukiangalia katika maandiko, yeye mwenyewe alikuwa anaabudu Mungu. Nyinyi mnakazana kumwabudu Yesu. Wewe ukikutana na Mungu wako wote mmesujudu, toroka. Kweli au si kweli Waislamu?
Kweli.
Imama mwadhini amesimama nini atoe ikama. Ukiangalia imamu na stau, ukiangalia nyuma unaona Mungu yuko hapa anataka kusujudu nyuma yako kwa maamuma, toroka. Hapo hakuna ibada. Yesu anaenda mlimani anafunga 40 days. Imagine Mungu anafunga 40 days, wewe unakula siku zote alafu unatarajia muende pepo moja na Mungu wako. Hivyo basi ukipata Mungu yuko kwenye saumu.
Ai. Hiyo siwezi kubali hiyo.
Unangojea magharibi na Mungu.
Hiyo dini sitaki.
You are at the mercy ya muadhini, wewe na Mungu wako. Muadhini akataa kuadhini hapa kufunguliwi, kwa hiyo hamna time.
Saumu ikizidi anateremsha juu haraka.
Saumu ikiwa kali mnaenda mnamwambia, Bwana Mungu, wewe kwani usikii hiyo joto, si upoeshe kidogo. Ndio hiyo, ndio Ukristo huo. Unajua Waislamu mnaona kama mzaa, lakini ndio Ukristo. Kwa sababu kama Yesu ni Mungu na anafanya ibada ambayo Wakristo wanafanya, si inamaanisha they can compromise the nini kidogo hiyo worship. Sasa Bwana Mungu, na tumefunga na hii jua vile ni kali, si leo ulete magharibi kidogo hapa saa 11:30. Alafu anateremsha, alafu masaa zote anazikimbiza mbio. Saa 11:30 inakaa kama magharibi. Mnasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, mnaenda kufuturu na Mungu. Time imefika. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Alafu kuna wakati mwingine Yesu alisikia njaa mpaka kalaani miti ikakauka. Wewe ukipata Mungu wako ana njaa, toroka, anaweza kukukula bwana. Sasa kama wewe umeiumba mwenyewe, wewe ukipika mkate na una njaa, utangoja mpaka saa time nyingine na mkate umeutengeza mwenyewe. Hao wanaopika hotelini, kuna mtu, hebu nauliza nyinyi, mnajua wale wapishi kule hotelini, ule mpishi huenda lunch saa ngapi? Kuna mtu ashaiona mpishi akienda lunch?
Ati ndo time ya lunch au time ya sapa? Kwa sababu akisikia njaa anajitibu akiendelea. Sasa wewe ikiwa Mungu wako amesikia njaa na wewe ni kiumbe chake, wewe tofauti yako na samaki na omena nini? Ukiona samaki iko Kisumu na ni mbali na amesikilia njaa Eastleigh, na wanachangamka tu na wewe.
Inasema wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, ili msiwe wakora na msiwe waongo na msiwe hao wanafiki. Wapi andiko Ukristo dini ya haki? Mwenye anao bebe mkono juu nimpatie mic. Wewe ndio umebeba, kwa hiyo ndio uko nayo. Sasa wasikudanganye hao tena. Nilikuwa nataka hivyo. Waislamu mmeona? Wote wamesema hawana hiyo andiko. Sasa nikianza kuongea na huyu, keep your mouth shut. Kwanza songa hapo, na wewe songa hivi. Nilikuwa nataka tu hivyo tufike mwisho kwamba ile condition tunataka hakuna. Mimi nilitoa Uislamu dini ya haki. Nimeuliza kama wao ni wa kweli, kama kuna yeyote mwenye hiyo andiko. Kuna mmoja wao alibeba? Hakuna. Na pia hapa si unaona ushaanza matatizo. Wewe hata sikumaini. Wewe ndugu yangu, wewe hata sikumaini. Sio sikumaini kwa ubaya. Wewe najua siku yako ikifika tu utasilimu, lakini kwa saizi endelea kuwakilisha Abu Jahal wajukuu wake. Abu Jahal mwenyewe sijamuona, lakini kuna mandugu zake na makazini yake. Wewe endelea kumwakilisha hapo. Tulia tu hapo. Haina tatizo. Na unajua tu kama hao walikuwepo tu miaka yote. Hakuna nabii alikosa watu kama hao. Mungekosekana pia maandiko haingekuja. Kwa hiyo kila mtu angekuwa tu ashakubali njia. Kweli au si kweli Waislamu? Au mwenye kusema kweli kaseme kanisani huko ukienda Shakahola. Ah, ndugu yangu.
Nilikuwa kwa swali ya kwanza. Sasa hiyo maandiko yenye unasema ilikuwa kwa swali yangu ya
Mwalimu, bado tumebakia na doa kidogo. Oya bro, ingia ndani, leteni kiti. Saidie kiti moja.
Hebu ona, fungueni hiyo njia. Fungueni hiyo njia, mfungulieni njia. Kiti iende hapo.
Ana cause distraction hapa nyuma. Ili aende pale ama akae kwa.
Kiti hiyo hapo. Ndugu yangu. So long as unasumbua pale mezani, vitu ni viwili, kiti hiyo au barabara ndio hiyo. Huu mkutano tumewaste time yetu, tumelipia kwa mafuta petroli, Waislamu wanaichangia kila siku. Kweli au si kweli Waislamu? Ili tuwe na huu mkutano. So if you need your own meeting, kama huwezi kukaa kwa hiyo kiti, if you need your own meeting, kuna police station pale kando, enda chukua permit, watakuwa alafu na uwanja utafute uweke. Tutakuja huko pia na sisi tupige kelele kama wewe. Na kama si hivyo, karibu kiti ile pale.
Kama haiwezekani atoke nyuma ya msomaji. Maana anasumbua kosi ya story na Ahmedi na wao wengine.
Kwa sababu sasa ikifika mahali msomaji analalamika, ndio unapata na kuna wakati unamuita msomaji, kumbe ako na mtu mwingine anamsumbua nyuma. Kiti hiyo hapo. Hebu Waislamu, hebu nyenye mko hapa, mimi nataka kumuona huyu jamaa. Nani huyu? Hebu. Wewe. Hebu nani huyu? Musa, toka huko, rudi huko. Hebu mimi nataka tu nimuone. Ona wewe stadi, huyu anaongea huyu. Sitaki mtu mwingine aongee, mimi nataka nimuone. Hiyo tu basi. Sasa huyu ni huyu tu. Mwanaume mzima kabisa na kutafuta kutoka huko mpaka na kufuata hivi. Huyu hata kumpatia kitu ni kumaliza wakati. Huyu anatoroka. Sasa na Waislamu ambao mnaongea naye wachaneni naye. Mtafanana naye. Kweli au si kweli? Kuna maneno yanasema kwa Kizungu, if you argue with yule mtu mwenye sifa kubwa hutajulikana nani mwenye sifa ndogo. Acha nisiitumie hiyo ni nini, lakini mwenye amesoma amejua nimesemaje. Sasa Muislamu mwenye uko hapo, tafadhali hawa jamaa wasianzishe story na wewe unaingia ndani, mnachanganya msomaji wangu hapo. Ah, ndugu yangu sema sasa.
Sasa kwanza tu niende kwa swali ya pili, kwa sababu swali ya kwanza tulikuwa Niambia dini ya Adam ilikuwa na Islam.
Nilisema ni Islam na nikasema kama kuna yoyote hapo mezani anaona sio Uislamu atoe. Wametoa?
Sasa wajatoa. Na sasa kitu yenye nilikuwa nataka kuuliza hiyo wakati nani alisilimisha Adam?
Nani alisilimisha Adam?
Yes.
30:30 Qur'ani. Angalia jamaa na majini yake. Anaongea peke yake na majini yake. Mimi nikiwaambia jamaa mtafutieni ustadh. I mean what I'm saying Waislamu. Huyu anaongea na nani huyu? Yaani huyu akiongea tu jamaa anaanza kuongea mwenyewe na kuchamuka hapo. Hebu soma 30:30 Qur'ani. Au ngoja kwanza nani apitishe ujumbe alafu tukuje.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.